Unamwambia futa meza, anasema kwetu mimi sifutagi, dada ndiye anafutaga. Futa hichi kiti hapa, hatufanyagi kwetu. Siku nyingine tukawalazimisha, nilikuwa kwenye usharika fulani huko nisiutaje, akaenda nyumbani kwake na mafua, familia nzima, mtoto wetu ana allergy. Allergy. Ana allergy ya mafua, ana allergy ya mavumbi. Si kwa nini mtoto wetu amekuja? Si vitu gani? Mchungaji tumeshakwambia, hataki mtoto wetu aguswe. Akija kanisani kama ni kibarua, tutatoa hela afanye kibarua. Huyo mtoto ukifa utamtanguliza mochwari ama utamwacha hapa duniani? Unamwandaa kuwa mtu wa namna gani? Unajua ninyi wazazi tulioko leo na tunaolea leo ni wale wa kundi la asiyejua kupata kapata. Yaani asiyejua kupata kapata. Usinigusie mtoto wangu, na mimi mtoto wangu ni roho yangu. Akija ni darasa la 7, ni form 1, ni form 2, ni form 3, ni form ngapi? Soksi moja kule, dada ataiokota. Ya pili atakwenda kwenye ngazi ya pili, singlet atatupa kule, begi atatupa kule. Mama yake na baba yake, my dear son, my dear daughter, how are you? I'm good. Ah. Asiyejua kupata kapata. Muulize yeye, ana alama za bakora za baba yake, ana alama za bakora ya mama yake. Kwani uongo mgongo huu hapo nikikuangalia wewe hujafinywa mpaka una alama ya ukucha leo? Unajikausha nini? Wazazi wa zamani hawa wa TTCL wa mama waliopita. Kwanza mama yangu kule kijijini, akija mgeni au kuna kosa ambalo umefanya, anakutizama hivi tu. Wewe unajua tu kwamba leo kwa kweli kuna bakora za kutosha. Kuna bakora za kutosha, yani kuna bakora za kutosha kabisa. Utajipendekeza, akitaka mwiko ushaenda kuchukua, ndio utakugeuka bakora yako wewe mwiko. Lakini alikuwa akikuangalia hivi. Sasa hivi asiyejua kupata kapata. Watoto sasa. Zamani jamani, wewe uguse soda ya mgeni au mgeni amepewa chai, uje uchukue kikombe pale mezani. Ruoko mdumi. Oh Yesu. Huambiwi toka. Unajimuvuzisha mwenyewe. Yaani huambiwi toka, unajimuvuzisha mwenyewe. Una left. Nazungumzia siku na mtu ameleft kwenye group zamani ndio tulileft sie. Una left mwenyewe, unasepa. Usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Na ukumbuke sasa hivi kuna masoda kwenye friji. Zamani soda ya Pepsi, Coca-Cola ni mchungaji amekuja nyumbani, haki ya Mungu. Au kuna mtu ametoka safari ya mbali, Mama Mari amekuja na zawadi ambayo hata ukichungulia hivi unaiona kwamba hapa ndio huyo anaenda kutafutiwa soda. Unawekewa Marlboro, unaenda kuchukua soda kilomita 1 mahali fulani na unakuja nayo, usije ukajikwaa ikadondoka kwenye jiwe. Ikidondoka kwenye jiwe na utajileftisha nyumbani, utahamia kwa shangazi mpaka uletwe tena baadaye kuombewa razi. Umevunja soda ya mgeni. Jamani, hivi tunaelewana sawa sawa au? Yaani wewe unahamia tena kwa mama mkubwa, unaletwa baadaye hodi. Huko huko nyuma ya kitenge, nyuma ya sketi unazunguka nayo tu hivi. Kwa kuambia, yani hivi huko nyuma mgongoni. Ya, na huku unafinya mama mkubwa, hebu mwambie basi, mwambie mama. Sema, he, nimekuona, ehe. Mkojo tayari umeshatoka lita 1. Ndio ninyi mko hapa. Ndio mawaziri tulionao leo. Ndio mapresident tulionao leo. Hivi sisi tukiondoka, mmeshaona nailoni inayokuja hapo nyuma? Hivi mmeshaona hii Marlboro inayokuja hapo nyuma ya ajabu, kizazi cha bandia? Akiambiwa acha. Sasa angalia leo, huyo mama ni wa darasa la 7, hakujua hata kusoma.
Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anajua kupata na kukosa. Discipline aliyokutengeneza nayo, discipline uliyoipata. Sasa hivi kwenye friji kuna soda za kutosha, kuna juisi za matunda. Huyo mtoto anaweza kutafuta soda akanywa, anasubiri ya mgeni, anapanda juu ya meza. Yaani sio tu kuchukua, anapanda pale juu ya meza, anakaa hapo na glasi ile pale, anamchukua mgeni, wewe unaendelea kubadilisha channel huko. Okay, stop. Bad manner. No, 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 I want it, I like it, I like it, I like it, I like it. Stop. You stop. Move. No, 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 no. Basi unakuta ni mchungaji umeenda hapo kwa hawa watu. Yaani kama unatamani nimtie kwenye mfuko wa suti niondoke naye mpaka mtaa wa pili, alafu nimrudishie baadaye. No, don't touch it. Basi unafanya nini? Na ni mgeni. Basi okay, come here please. You want it? You like it? Unampa tunakuwa unasema wewe. Nabidi umpe, anamalizia, anakunywa, ameangusha hapo na glasi, amepasua chupa, amepasua glasi, amepasua kikombe. Unaanza si anaamka sasa, yule kiumbe mzito ajiguse wa nini? Asiyejua kupata kapata, si ana sofa, ana mpaka usigeli. Na wageni tuko hapo, nyumba imejaa. Rukia, mtoto amevunja glasi, uje uchukue. Don't touch it, itakukata. Nikamwambia mama yangu, jamani, mama yangu ungekuwa hapo ungenisaidia hii shughuli tu hii. Hebu eti wakina mama wa zamani mnasikiaje? Yani wa mama, hebu naomba wa mama watu wazima msimame jamani, wa mama wa miaka 50, 60, 70, 80 mpaka 100, hebu simameni wa mama mlioko hapa. Eti mnajisikiaje kwa mfano mkisikia hii mtoto anaambiwa acha, usiku, don't touch. Okay, enjoy. Eti mnajisikiaje? Mama anasema tunachafukwa vibaya mno. Wapigeni hawa kina mama wetu makofi mengi ya shangwe, haleluya. Yaani wanachafukwa vibaya mno. Wengine walienda kwa bibi yao likizo, wakakuta bibi ameweka ni moshi huko, ameweka kile chungu jikoni, anapika mtori kwenye chungu. Wale wamekuja wanaangalia, hawajaona chungu nyumbani kwao, wakafikiria ni mpira. Bibi anakazana kuambia acheni, bibi yuko kule, anakuja mpira, mpira, mpira jikoni, mpira wa chungu. Sasa wangekuwa wanaambiwa acha, wakasikia. Bibi anaambia acheni, acheni, ala, wakachukua lidude pu, wanapuliza eti wanaona ni puto. Bibi anakazana lege lanye wana lege, wanasikia? Hawasikii chochote, wakaungua, wakajikuta amelazwa hospitali. Kizazi ambacho hakisikii, lakini si wao, ni ninyi mmewashawishi wazazi wa sasa hivi nao jaribu Biblia imeandika mlee mtoto katika njia impasayo na hata isahau hata milele. Lakini imeandika mtoto huzaliwa na ujinga. Kila mtoto ana ujinga kwenye nafsi yake. Hauondoki kwa maombi, hauondoki kwa kutengeneza hizo makatuni na kuwatengenezea sport. Ujinga ulioko ndani ya moyo wa mtoto unatolewaga na bakora. Biblia imeandika kwa wingi wa bakora. Sasa kuna wengine wanakuja ofisini kwangu, mchungaji, nimemleta mtoto wangu, anaonekana mturu sana, hasikilizi, hafanyi nini, hafanyi nini. Naomba umuombe. Naambia nakuomba dada, Biblia nakusomea andiko ili uondoke na andiko. Mtoto mdogo huzaliwa na ujinga umefungwa kwenye moyo wake. Hauondoki kwa maombi. Biblia inasema unaondolewa na bakora. Kaambia kama unataka uniachie utoke nje, ila uvumilie. Ujinga hautoki kwa maombi. Ujinga kwenye moyo wa mtoto unaondolewa na bakora. Sasa kuna haki nyingi leo duniani, hizo right za human right za uongo za kuharibu dunia. Piga ngoma usipige mtoto. Ala, ngoma itapigwa na mtoto pia atapigwa vile vile.
Ninapenda shule ambazo zinacharaza watoto bakora za kutosha. Watoto wanakuwa na discipline. Ni ujinga. Kwani hivi wewe na mimi jamani, kulivyokuwa kama mimi nimezaliwa mkoa ule ambao una baridi, mwezi wa 7 kuna ile chichi chichi chichi. Ungechagua kwenda shule, ungechagua kuota moto? Yaani ungeambiwa uchague, ungechagua kwenda shule? Yaani upewe right, yaani upewe haki ya kuchagua. Ungechagua kwenda shule wakati wa mwezi wa 7? Ungechagua kuota moto. Kwa sababu ni kipindi ambacho unajifikiria unahitaji kuwa comfortable, unahitaji kupata hivyo ukae nyumbani. Haya, ningekuambia uchague kwenda shule na wiki ya mwalimu mkali, mwalimu yule ambaye ameshafika shule, ameshachukua namba, siku zamu ya mwalimu mkali, wewe ungeenda shule? Ungechagua kukaa nyumbani. Lakini baba na mama walikupeleka kwa bakora. Kuna na wengine mko hapa ambao ni wachache, lakini sio wengi. Kuna ambao hata una degree leo, lakini ukumbuke kuna siku mama yako aliamua kunyooka na wewe mpaka shule. Anakurushia mawe barabara nzima mpaka shuleni, alafu kengele ikagongwa. Kengele ikagongwa, wanafunzi wenzako wakaja pale, ukacharazwa bakora, walimu wakapokezana kwa zamu. Ndio wewe tunayekuona hapa, na ukawa mtu wa maana. Na kama kuna mtu ambaye unanisikiliza kwenye mahubiri haya, mama yako aliwahi au baba yako aliwahi kunyooka na wewe mpaka shule kwa bakora, na wengine mkapata ile neema na riziki ya kengele kugongwa, ukaadhibiwa mbele za wanafunzi wenzako. Nikimaliza ibada hii, naomba ithibitishwe kwenye simu ya mama au simu ya baba tafadhali. Yaani iandikwe tu pale imethibitishwa. Na umwambie baba au mama au mlezi, awe ni anti yako au nani yako aliyekupeleka shule kwa bakora, mwambie mchungaji amenilazimisha leo nikuletee kitu cha nguvu kabisa, ulinisaidia. Nimeona wachache wamepiga makofi, wameelewa. Alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Hapo hivyo, pelekwa shule kwa mbio mpaka unafika shuleni. Lakini leo una maisha ya kwako. Tawashukuru wale waliokusaidia. Tawashukuru wale ambao wamekupigania kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini ninachotaka kusema kwa mara nyingine ni kukuomba, iweni wanyenyekevu. Na kama Mungu amekupa neema ya kupata nyumba, ya kupata fedha, ya kupata mali, nisaidie basi kuwalea na hawa watoto ambao Mungu amekupa. Walee kama wewe ulivyolelewa. Kuna African life. Kuna maisha ya Kiafrika ambayo huwezi kuangalia TV na ukajaribu kuiga filamu fulani ukaileta kwenye maisha yako. It will never happen. Kuna maisha baada ya haya pia ya watoto wako. Aliyejua kupata akipata anaweza kumlelea hata mtoto wake. Asiyejua kupata akipata, ndio hiyo sasa shida ya mtoto, anapanda juu ya glasi ya mgeni, anatumbukia huko kabla ya nzi. Basi simameni tuombe.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.